Klabu hiyo ukichukua tahadhari kubwa kuelekea mchezo wa marudiano hatua ya robo fainali dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini Jumapili hii, licha ya kuongoza kwa goli 1-0 katika mchezo wa kwanza Dar es Salaam. Ahmed Ali ni meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba.
Imekuwa nzito kidogo kwa sababu safari hii nataka kwenda Afrika Kusini kwa umakini wa hali ya juu, lakini vile vile nataka kwenda kwa Afrika Kusini na tahadhari kubwa, na ndio maana tumekuwa tukifanya michakato hii ya safari kwa umakini mkubwa kabisa kuhakikisha kwamba malengo yetu ambayo tumeyakusudia yanatimia. Na lakini hata hivyo tayari baadhi ya watu wameshatangulia Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kuandaa taratibu zote za timu kuwasili na wapi pa kufikia.
Na mlikuwa na mashaka na mkawa mnahitaji ulinzi, pengine kwa kauli alizozungumza kocha wa timu ya Orlando, mmekwisha pata ulinzi sasa?
Jukumu letu ni kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Tumetoa taarifa kwa mamlaka za Afrika Kusini, lakini vile vile tumetoa taarifa kwa ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, tukielezea hofu yetu kwa matamshi ambayo yametolewa na Orlando Pirates, na sisi tunaamini kabisa kwa kile ambacho tumekiandika na ushahidi ambao uliopo, tunaamini kabisa tunakwenda kupata ulinzi wa kutosha ili tukifika pale Afrika Kusini tupate ulinzi wa kutosha, lakini vile vile muda ambao tutakuwa pale Afrika Kusini tupate ulinzi na usalama wa kutosha.
Na kocha anataraji kuondoka na wachezaji wangapi, ama bado orodha hiyo hajaiweka hadharani?
Bado orodha haijawekwa hadharani, lakini nataraji kuondoka na idadi kamili. Atakosekana pekee Bernard Morrison ambaye taratibu zinamzuia kuingia Afrika Kusini, lakini nyota karibia wote tutakwenda nao kwa ajili ya kushiriki mchezo huo.
Kadri mnavyochelewa, muoni kama changamoto za COVID zinaweza zikawa kigezo pia cha kubakiza baadhi ya wachezaji?
Uzuri kwa Afrika Kusini ni kwamba ukiwa umepata chanjo basi huna haja ya kupima, na wachezaji wetu kama ambavyo nafahamu wengi wamepata chanjo. Tulifanya chanjo pale JKCI mwaka jana, kwa hiyo wengi wana chanjo, kwa hiyo hatulazimiki kufanya vipimo. Kwa yule ambaye hajapata chanjo basi atalazimika kufanya kipimo cha PCR. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka hata kidogo, tuko salama kwenye upande huo, wengi tumechanja, kwa hiyo tunaingia Afrika Kusini pasina mashaka. Na uzuri mwingine wa Afrika Kusini ni kwamba kwa Watanzania hawana visa kuingia Afrika Kusini, lakini wale wachezaji ambao wanatoka mataifa mengine, kwa mfano wakina Josh, wakina Pasco, wakina Kanuti, wote tayari mipango yao ya visa imeshakamilika. Kwa hiyo kwenye logistics hizo za kuingia Afrika Kusini kila kitu kiko vizuri.
Clatous Chama tunafahamu hatakuwa na nafasi ya kucheza, lakini mtaenda naye kama kuhamasisha?
Sijajua taratibu ya mwalimu itakuwaje, kwa sababu ukiachilia mbali kwamba tunakwenda kushiriki mchezo dhidi ya Orlando, lakini vile vile tunaanza pia na maandalizi ya mechi nyingine za ligi kuu ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo tunaweza tukaenda naye ama tusiende naye, mwalimu ndiye ambaye atakayeamua.
Baada ya mechi mtakaa kama siku 3.
Bado nadhani leo ndio taarifa rasmi itatoka ama tutaambiwa watu wa safari ambao wanashughulikia mipango mizima ya safari, na tutajua wangapi tunaenda nao.
Katika hatua nyingine, uongozi wa klabu ya Simba umetuma malalamiko yao katika shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya kauli alizozitoa kocha wa timu ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Ahmed Ali huyu hapa tena.
Tumepeleka malalamiko CAF, tumepeleka malalamiko ubalozi wa Tanzania, lakini vile vile tumepeleka malalamiko Afrika Kusini. CAF ili waone kwamba kocha ambaye ni professional coach anaweza kushutumu timu nyingine pasina kuwa na ushahidi, anaweza kuichafua nchi nyingine pasina kuwa na ushahidi. Alafu CAF wao watajua watadili gani, kwa sababu kwa sisi, kwa mtazamo wetu, coach Manda amekiuka maadili ya mpira wa miguu, na kama haitoshi ule mkutano ulikuwa ni mkutano wa kiufundi, lakini yeye akaamua kuzungumza masuala mengine. Kwa hiyo CAF ndio watadili na mtu wake. Katika mamlaka nyingine tumepeleka kwa ajili ya kuomba ulinzi kama ambavyo nimeeleza hapo awali, ili mradi sisi tuingie Afrika Kusini tukiwa na confidence ya kutosha.